Wazazi wa watoto walio na akili tahira maarufu kama cerebral palsy eneo la Pwani wanalalamikia unyanyapaa unaoendelea kuenea hasa kutokana na imani potovu za kitamaduni na gharama kubwa ya kifedha katika kuwaleta watoto walio na mahitaji kuwalea kunradhi, watoto walio na mahitaji tena maalum. Wazazi wanakiri kuwa unyanyapaa umekita mizizi katika jamii, wakidai kusimangwa, kutengwa na wakati mwingine hata kudhaminiwa kuwa wachawi kutokana na hali za wana wao. Aidha, wazazi wanakabiliana na gharama kubwa za kuwatunza wanao zikiwemo nepi, lishe maalum, dawa na tiba. Wengi wanalazimika kusafiri hadi Nairobi kupata huduma za wataalam, jambo linaloongeza mzigo wao wa kifedha. Pia wanalalamikia ada za juu za shule, huku wakitaka serikali ijenge shule zaidi kwa watoto wenye mahitaji hayo maalum.
Leo kesho hawatazidi kuongea mambo yako, watakuwa wamefocus mambo ingine. Usipowazoesha, huyu mtoto atabaki ndani na anahitaji hata kuona jua kama hii, anahitaji the fresh air, anahitaji kuona watoto wengine wa rika yake, hata kama hajielewi, but just seeing the environment.
Kama mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa nikifanya Kongowea, but ilibidi nikae na mtoto wangu.
Hii safari si rahisi tunavyofikiria, ni ngumu, inahitaji subira, kwa sababu ni hatua mtoto afike mahali mpaka wewe mzazi unasikia umeridhika, ni hatua kubwa sana. Kwa hivyo tuwe wavumilivu, tusichoke na hawa watoto wetu.